Mayai yangu nane na ndizi tatu. Kumbuka protini muhimu, lakini kuna watu wakiona hivi wanakuja kusema, "Oh, mayai ni mabaya, oh, uchumi ni mbaya, sio kila mtu anaweza kula hivi." Ya, najua sio kila mtu anaweza kula hivi, lakini wewe unasema hivi, kuna mtu ulikuwepo jana naye, weekend iliyopita ulikuwepo naye liquid, alikunywa Bruto 4 5 6 7 na ukumsema chochote kwamba hiyo ina athari kiafya, uchumi ni mbaya, ni kila kitu. So ni swala la priority, kila mtu na kipaumbele chake. Wewe unamtumia hela mwanamke, wewe una bet kila weekend, unawekeza hela yako kwenye kuvaa, wewe unawekeza hela yako kwenye kwenda na latest phone, Samsung fulani, iPhone fulani. Ni swala la priority. Hakuna mtu anakutolea kauli mbaya, hakuna mtu anakutolea macho kwenye vitu ambavyo unavifanya na hela yako. Ni superfood. So unaweza ukaenjoy, sio lazima awe nani. Kwenye moja na mbili nimesikia Carolina amefariki dunia baada ya kula matunda pekee, alikuwa na kilo 22. Guys, matunda is not healthy. Sawa, hasa matunda ya siku hizi hayana virutubisho vyovyote, ni sukari peke yake, hamna fiber. Vitamini ambazo unavitaka kwenye matunda, kwenye mboga mboga zipo. So kula mboga mboga. Hao wengi wanaosingizia na kula matunda kwa sababu vitamin ni wana uraibu na sukari. So achana na matunda. Huyu ni mmoja wa wanafunzi yangu ambaye amepungua. Congratulations. Mwanafunzi wangu mwingine amesafiri, yeye amesafiri, amebeba nyama ya kuku, amebeba ng'ombe, nyama ya ng'ombe, kabeba viazi, kabeba vitunguu, kabeba karoti, yani na mayai juu. Ameamua kufanya diet. Amesafiri kwenye ndege, kabeba vitu vyake vyote hivi. Katoka navyo Mwanza, ameingia navyo wapi? Sehemu ambapo anaenda. Huyu yuko serious na diet. Lakini wewe unafanya diet na huwezi kutoka na chakula kutoka Kimara kuja nacho Posta. Kazi unayo. Rest in peace Yefa Spira, okay? Hawa ni mabodybuilder ambao unajua tunafanya siku hizi kuonesha watu. Mm? Hatufanyi kwa ajili ya afya. Mtu anatumia steroid. Hao wengi wanafariki kwenye umri mdogo, ana miaka 20 tu. Wanafariki na steroid. Okay, ile steroid ni mbaya sana. In fact, steroid sio kitu cha kuongezea misuli. Steroid ni dawa kama dawa zingine. And mbaya zaidi, steroid inazalishwa na adrenal yako. Steroid ikiwa unaitumia wewe kuongeza misuli, kuwa umekata ni kila kitu, unapelekea steroid yako ndani adrenal ifeli, utashindwa kuzalisha steroid halisi na tatizo linaanza kutokea. So vijana wengi wa bodybuilder, mwingine amefariki Joe Ozempic, ya Ozempic mwenye kupungua uzito na ugonjwa wa kisukari unasababisha upofu, inasababisha sura kuharibika, inasababisha matatizo ya macho, inasababisha paralyze, inasababisha matatizo ya tumbo, inasababisha matatizo ya figo, kongosho na matatizo ya gallbladder. Kwa wanaotumia Ozempic, hii ni juu yenu. Kumbukeni hakuna shortcut zaidi ya kufanya diet, kula vyakula halisi na kufanya mazoezi. Ya, hakuna shortcut kwenye kupungua, hakuna shortcut kwenye kuitafuta afya yako. Unataka kujenga misuli, kula vyakula halisi. Unataka kupungua, kula vyakula halisi. Funga, fanya mazoezi, tembea. Si diet za matunda, si diet za matikiti. Okay, matunda hayajakamilika. Utahisi unapungua, kumbe una upungufu wa nutrient.